The sad and heartbreaking truth is that we are living in a society that people are judged due to their level of speaking English. Like someone had capabilities, ideas, ule uwezo wako kuzungumza Kiingereza ndo wanaona kama wewe una akili, badala ya kudetermine kile ambacho uzito wa kile ambacho mtu anakisema.
Mwanamke awe ana hela awe hana hela, kupita kuongoza utaki wanawake wako wengi.
Yo, what's up? Welcome back to Grand Podcast. This is also Lanki. Leo tupo na two new guests. Mmoja nadhani nimeshakuwepo, lakini we are glad to have him back. Na mwingine I think, yeah, he's new. Leo tupo na Papichulo na tupo na Miss Debora. Okay, so welcome to the podcast. Okay, Debora, unaweza kujitambulisha basi? Wow.
Jina langu ni Debora. Mimi ni Head of Business Development kwenye kampuni ya Afro Visuals. So Afro Visuals ni multimedia company ambayo tumejihusisha na masuala ya utengenezaji wa filamu, lakini pia tunajihusisha na utengenezaji wa content kwa ajili kwa makampuni, taasisi binafsi, mfano kutengeneza advertisement zenye ubora hali ya juu ambayo itawasaidia wao kuengage na customers wao. Lakini pia Debora ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam mwaka wa tatu, nachukua shahada ya kwanza uchumi. Yeah, lakini pia ni photographer ndani ya kampuni ya Afro.
Welcome to the podcast.
So mimi sijitambulisha sana, mimi sinajulikana, mimi naitwa Papichulo. Mimi ni content creator, pia nahusika na business, pia niko kwenye sana.
Okay, karibu sana. Welcome sana. Kuna kishaikuwepo kwenye podcast. Wewe ni yupi, lakini pia kazi yake ndiye aliyekuwepo. So sehemu yote ni mapya. Yes, it was a good environment. Sasa I think nataka tu discuss kitu kimoja. Katika this life kuna issue mtu anakuambia ili ukue inabidi upitie maumivu au mateso. Hivi this statement kwamba ili ukue upitie maumivu au mateso, well, kwenu nyie ina saa au inadhaia tu hivi?
Mimi
Ya, tuanza kana sana. Tuanza na za point.
Kusema kwamba ili ukue utapitia maumivu.
Yani hilo nadhani umekuwa lazima upitie maumivu.
Yeah, sure, kweli. But huwezi tu ukatoka from nothing bila kupitia maumivu yoyote. Yeah, stage ndio maana mtoto akizaliwa hapa anashuka magoti, anajitahidi kusimama asema fu. Kwa hiyo ni jitihada za ukuaji zote. Kwa hiyo lazima tu upitie maumivu. Kwa huwa itabidi sawa.
Mimi pia nakubaliana na hilo swala, ingawa maumivu sio sharti la kukua, lakini muda mwingine inabidi upitie maumivu ili ukue. Tunasema kwamba kukua inabidi upitie kitu ambacho ni unfamiliar. Like growth usually comes when you have to stretch yourself, like you have to be stretched what's beyond familiar. So unapokuwa kwenye furaha tu muda wote, sometimes inakuwa ngumu kukua, kujisukuma, unaona. Kwa hiyo lazima upitie maumivu ukue. Kwa mfano, okay, sijai kusema hii before, but let me say hapa. Kwa mfano nakumbuka nilishawahi kufanya project na watu ambao walikuwa wanazungumza Kiingereza sana sana sana. Na the sad and heartbreaking truth is that we are living in a society that people are judged due to their level of speaking English. Like someone had capabilities, ideas, ule uwezo wako kuzungumza Kiingereza ndo wanaona kama wewe una akili badala ya kudetermine kile ambacho uzito wa kile ambacho mtu anakizungumza. Kwa hiyo kwa bahati mbaya kipindi kile nilikuwa sijapata madarasa, nimesoma shule za kawaida, lakini kwa hiyo ile hali ambayo nilipitia ninaweza nikasema kwamba ilinifanya nikasema kuanzia leo nitaanza kujifunza Kiingereza kwa bidii. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maumivu sometimes yanakusababisha mtu kukua namna gani, lakini pia ngoja tuseme kwamba okay, unajua giza kwa sababu kuna mwanga, si ndivyo? Lakini pia unafahamu utulivu kwa sababu kuna makelele. Vile vile furaha unaijua kwa sababu kuna huzuni. Kwa hiyo let's say maisha hamna, yani wewe unakuwaga na furaha tu siku zote, hautojua hata nani leo furaha ni nini, yani ile furaha hutoijua, utakuwa utaiona kama ni normal. So you have to experience both furaha na huzuni, and then hapo ndo utaweza hata thamani ya kitu utaweza I mean, thamani ya kitu utaweza kukivalue. So yeah.
So naona wote mmeagree katika hiyo point. Ah, okay. Sababu mimi napitia mateso lakini naona bado sija.
Lakini pia ni namna unavyochakata yale mateso. Ukisema ubaki kwenye yale mateso hutokuwa, inabidi uitumie kama fursa ya kukua. Yani
Ndio maana wewe makani sema yeah. Zilizo na ex okay, upanda juu kamchukua
Wa
panda juu yule ex hapana nataka hela. Kwa hiyo yule alipoanza akafight kwenye kutafuta kwa pesa au si sasa akaenda bado atakuwa naye mkini sasa atakuwa 50 kwa yule maana anataka pesa na yule maana anataka pesa.
Okay, I guess you're right, sir. Okay, Papichulo. Tunaona juzi una tuzo za content creator. Ila kwa kitu ambacho kilishangaza, sio kawaida, sijaona TikToker yoyote ambaye maybe amekuwa nominated au ambao show up pale. Au kuna TikToker yoyote pale ameipata.
Ah, Fozo alikuwepo.
Yeah, I think tuongelee katika wale ba TikTokers ambao walikuwepo muda sana. I think kwa vile Papichulo na Rotnik, Sule. Ni hatujaona mkiwa nominated au ni issue, what's the issue behind mpaka
Issue kwangu mimi niseme mi sijabase na tungo, sio ile yani sijadili na tungo, alafu sio kwamba sihitaji, nahitaji, lakini mi nimepita njia ambapo ni kulia, njia ya kushoto ndo kuna tunzo, kwa hiyo njia ya kulia na ifaitia mwenyewe kutafuta kitu changu mimi mwenyewe ambapo natengeneza. Kwa hiyo tuzo nachukua watu ambao wametengeneza vitu ambavyo inaenda na maudhui na kuhusika katika fikiria katika mambo zao anahusika sana Simba. So najua Simba ni big team, timu kubwa East Africa. Kwa hiyo vile anapobase ni lazima watu wengi wafuatilie kuhususia upande na alichokifanya, so content zake. Ukifikiria comedians wanachukua tuzo nyingi kwa sababu cha kwanza wanachekesha, afu wanatengeneza idea muda mrefu, cha pili wanatoa sauti zao wenyewe, inshallah inakuwa kitu rahisi hata kupata endorsement kutoka wiki. Kwa hiyo lazima tufunze ziwaangalie wao sana. Kwa hiyo sisi kama mimi nimedeal sana zaidi na mambo yangu binafsi, pia nadeal pia na msanii wangu, kwa sababu pia sisi kumbe yetu tunamiliki wasanii wawili Ishon. Kwa hiyo hatuko kwenye tu lazima tuko
side kama tu
yeah. Kwa hiyo hata issue, lakini nafurahi. Kwa mfano Best King alipochukua, nilikuwa nafuatilia tuzo, Best King alipochukua nilifurahi kwa sababu alishia pia na sisi tupo, kwa sababu Best King tumeanza naye way back, kwa na kitu pamoja, lakini yeye anasoma, kwa sisi tunafurahi.
Okay, sawa sawa. Sawa, Miss Debora. Because she was Debora the photographer.
Nishaongea naye hapa, piga naonyesha picha.
Sasa well, tunaweza kujua kitu gani ambacho kilikupush kama mtu.
So wakati mimi nakuwa bwana, nilikuwa mwigizaji.
Mtoto, lakini nilikuwa naigiza kanisani, shuleni. So ile naigiza, lakini pia nimefanikiwa kushiriki kwenye movie moja inaitwa Catherine, lakini kwa bahati mbaya ili collapse, vitu vili collapse, haikutokaga hiyo. Lakini kuna nyingine pia ipo hata YouTube inaitwa A Day in Africa, ni documentary. So wakati nakuwa nilikuwa na ipo kwenye tasnia hii ya uigizaji, kwenye tasnia ya uigizaji. So unajua kwenye uigizaji kuna makamera nini nini. So wakati nikataka ku expand my skills, like hivi kwani nyuma ya kamera kuna nini jamani? So ile hali ikanivutia mimi kuanza kujifunza zaidi photography, lakini pia nikapata mentor ambaye nikakuwa kwenye mikono sahihi. So kila kukuwa kwenye mikono sahihi pia ikaniongezea motivation kwamba yeah, kuwa fanya fanya fanya, yeah, na hatimaye nilikuwa.
Okay. Yeah, sana. Kwa sababu kitu cha kushangaza is katika Wachache na wachache sana, wachache sana.
wachache. Nyota.
Yeah, Papichulo, unajua ya TikTok ambao nzuri katika issue za platform. So zile katika issue za comments pale, zile negative comments hivyo huwa unazisoma na kuzijibu au wewe kwa comment akitoa negative comment kwa huwa unaitumia?
Na ni yani kwa sababu binadamu tunatofautiana wa kwanza. Kwa sio, alafu unakuta yule anaye comment anijui hata.
So negative comment huwa
yeye anaangalia sasa, unakuta mtu anakutukana, ukiangalia unamjibu di amstani. Kwa hiyo mi huwa naacha, sifuatilii pia, saa ingine sisomi tu a comment. Ikiona siku sina cha kufanya ndo napitia pale, nakupenda papi, sijui nini, unajua je, anatukana. Kwa hiyo nikizoom najua huyu mbaya huyu mzuri, kwa hiyo nani ana
Sasa zile boss wako wasimulia kama ni sima kujifunza.
Ah, kuna mwingine anaweza akacomment akisema hapo uliofanya hivyo umekosea, ungefanya hivyo. Zile ndo negative comment ambazo naweza nikazifuatilia, lakini sasa unakuta mwingine anatutukana tu hivyo, siwezi kufuatilia na zingine anayefoka na kutukana naumia tu, au sio? Namwacha ili isitokee hukuweke.
Okay. Bora. Najua kazi yako bana. Wote ndio kuona kicheka. So lambie changamoto ambayo unapitia. Mwanamke na tena.
Changamoto ambayo napitia, yani kweli changamoto ziko nyingi na kama mwanamke ya naweza nikasema ni changamoto ya usalama, kwa sababu mara nyingi hata ninapopata kazi huwa ninakuwa na kuwa makini sana. Je, hii kazi itakuwa na usalama wangu? Kwa sababu unajua mwanaume unaweza ukatembea hata usiku barabarani na usifanye kitu, lakini mwanamke kutembea usiku kidogo kuna shida. Kwa hiyo ya tumeishi kwenye jamii ambayo hatari kwa kweli, kwa wanawake kidogo sio salama. Kwa hiyo na hii kazi ya photography hiyo sio kazi ya asubuhi mpaka jioni, hapana, inakuja muda wote, jioni hivyo. Kwa mfano nakumbuka wakati nikiwa na miaka 18 nilipewa kazi yangu ya kwanza, alafu ilikuwa nje ya mkoa, I mean, ilikuwa nje ya mkoa, nilikuwa Arusha kipindi hicho. Yes. So kampuni ikaniambia okay, kwa sababu Arusha kafanye kazi hiyo. Bwana we, ile kazi miaka 18 ni mdogo ya bado hata sijaanza eti familia mimi ndo nishaanza kujitegemea. Hapana, bado nipo kwenye ulinzi wa familia. So ile kazi nikapokea kwa bashasha, nikaiambia familia yangu, ikanikomea no, how it. Sasa nilichofanya asubuhi nikatoroka. Nikatoroka. Yes, nikatoroka. Lakini kwa bahati mbaya kutoroka kule hakukufua dafu, nikakamatwa barabarani. Yes, nikakamatwa. Yani Lakini sasa hivi ninaweza kurejelea back. Kwa nini? Sio kwa sababu walikuwa wananikatisha kwamba kufikia malengo yangu. Hapana, ni kutokana na usalama, mwanamke, mtoto wa kike, alafu tunaenda nje, kwa sababu kazi ilikuwa Moshi, ipo Arusha, naenda Moshi, kwa hiyo ni nje tena ya mkoa, alafu mwenyewe hapana. Yeah, that's age. Lakini nashukuru Mungu kwamba wamekuwa supportive, familia yangu imekuwa supportive sana, kwa sababu pamoja na hii yani kaza kasirika, wakasema basi tunakupa mtu, wakanipa kaka, unaenda naye huyu, unaenda naye, lakini wewe kwenda mwenyewe hapana. So usalama mara nyingi inaanza usalama, lakini yeah, ni sehemu ambayo nafikiri kwamba ndio ni challenge, lakini sitakiwi kuichukulia kama kitu ambacho kinirudishe nyuma. Kwa hiyo napanga mikakati, lazima nijenge mtandao ambao nauamini, watu ambao wanaaminika. So yeah.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo of course a challenge kind sana. Na kuna misconfusion moja. I think maybe yes, hii kwa mawazo yenu mtaikaje? Kimi hivi kuna shida yoyote mwanaume kuwa na mwanamke ambaye amemzidi? Okay, naweza kazi na yeye hii. Sijui kuna shida yoyote wanaume kuwa na mwanamke ambaye amemzidi. For example, Papichulo akaa na mwanamke ambaye amemzidi.
Sasa bwana, mimi nafikiri
Kwa upande wako,
Sasa najisemea. Okay. Sasa najisemea. Mi nafikiri kwamba mwanamke kumzidi pesa mwanaume sio shida, sio shida kabisa, lakini ni ile tumeshakuwa na mtazamo namna gani ambavyo wanawake wenye pesa kuzidi wanaume wamekuwa wakibehave. Hiyo ndio inafanya wanaume kidogo wanakuwa Sasa kwenye jamii tunayoishi sasa hivi kuna namna nyingi sana ya kuobtain power, na ukiwa na pesa pia unakuwa mwenye. So ukiwa kwenye mahusiano ambayo mwanamke ana pesa zaidi ya mwanaume, kuna possibility sana au high chances za yule mwanamke kuongoza yale mahusiano, unaona, kwa sababu ya pesa. Ehe. Sasa linapokuja swala pia la mwanaume kuongozwa, kidogo mnakataaga. Lakini pia in nature, hata mimi nikijisemea natamani kuongozwa, natamani kuongozwa, lakini hiyo pesa, ukishakuwa na pesa, like wewe unaniambia nini? Anakwambia leo unachoka sehemu, labda usiende huko, usifanyeje. Sasa unaniambia nini wakati naenda kwa pesa zangu, najinunulia vitu mwenyewe, yani inakuwa haime ile sauti yake haina, yes.
So kwa point yako kwamba ni kitu ambacho sio poa.
Yeah, lakini nafikiri inawezekana kama yule mwanamke, ndio nasema hivyo kwamba itawezekana.
Itawezekana.
Yeah, inawezekana kama yule mwanamke ataendelea kumheshimu mwanaume wake, mwanaume awe na sauti kama hivyo, lakini pia asijaribu ku kill a man ego, kwa sababu unapojaribu tu ku kill a man ego, basi haya mahusiano lazima yasiende. Kwa hiyo pesa sio tatizo, ni namna gani ambavyo mwanamke anafanya mwanaume ajifeel. Na bahati mbaya wanawake wenye pesa.
Hicho point. Sasa Papichulo, kwanza una agree na point yake?
Ah, kila mtu ana muonekano.
No, kwanza kwa point yake ile unaikubali?
Point yake
Sababu huyu point yake ni kweli najaribu kui no. Kwamba hilo swala kwamba haiko sawa, ila amesema inawezekana kama atajaribu kuwa maboy. Sasa kwa wewe maana
Kwangu mimi sasa, mimi binafsi geti, mwanamke awe ana hela awe hana hela, mi nitakuongoza utaki wanawake wapo wengi.
Kwa hiyo ya point kwamba hiyo swala hapo halipo poa.
Yani hata kama mwanamke mi kanizidi kipato, heshima ya kitu cha muda kwa wanaume kama alivyosema, au sio? Na mwanaume, mwanamke yani alivyoumbwa na Mungu, au sio? Imagine na la, au sio, anaamka kuwe Mungu balaa.
Hata beki mfumo safi hapo, kashika kazi karibia zote, anakuandalia kuoza kwenda kazini, kusio, si ndio? Mwanamke akisha kuwa na pesa, mwanaume ukawa na mlewe, mwanamke kwamba ana pesa, wewe ndio utakuwa unafanya zile kazi. Pesa hakimu ukimwambia wewe una hela, nisikize mimi, twende sawa, mimi kama na utakuongoza. Nisi hamna kitu kitachotokea kibaya.
Kikatano na hilo uamuzi wako.
Anachimba. Wanawake bana, Mwenyezi Mungu analeta riziki hata nikukenapo mtu ambaye fukara kwa sio kule unajiweza kidogo kishikana katengeneza kuanzia chini moto kauma kufika juu ni rahisi kuliko hilo unakuta juu mshikane tena bado tena kukandamiza ule chini kwa upe.
Sasa pia kuna issue ya commitment. Mimi unajua neno lipo tu. Ah, mi sina commitment, mi nina commitment. Unajua ili mtu lifafanue. Hivi issue ya commitment na bana ni kuwa na commitment. No, uchele kamera. Uchele nayo cause Debora. Okay, Debora, commitment kwa kuna maana kwamba yani wewe una define vipi kwamba huyu mwanaume ana commitment?
Ni ile na define hivyo kama nikimwona kwamba ni ile kama hali ya kuamua mwenyewe kwamba kutia bidii, juhudi kwenye mahusiano ili aende kwa muda mrefu. Kwa hiyo unawekeza trust kwa yule mtu, unawekeza muda wako kwenye yale mahusiano, unampa mapenzi yote, yani yeye, yani kwamba uangalie kwingine. Basi.
So that's the real commitment.
Kwangu mimi na define hivyo.
Kwa hiyo inafaa hivi aidha. So kwa bona unadhani vijana wengi wako na commitment?
Eh, sasa hivi vijana hawataki kuwa committed kwenye mahusiano yao.
Kwa hawana.
Eh, ni. Yeah, hawana commitments. Na lakini inasababishwa na mambo mengi.
No, we just nataka tu sasa. Unamuona vijana, unaona papichulo commitment nao.
Sisi sijui, sisi hatujaingia kwenye mahusiano.
Yeah, no, unajua unaweza ukasema mimi nakuangalia headphones na unaonekana commitment.
Commitment kwamba mjaendana.
No, commitment kwamba kutulia si fulani. Yaani yeye na define kipya.
Ambapo sasa kwa mfano naweza nikamwambia, naweza nikamwambia labda rafiki yangu bora watu wengi wetu enye
Kwa sababu unajua utakuacha kwenye mahusiano, hata kwenye kazi tu mtu kuwa committed kwenye kazi yake. Kama
Tuache kwenye kazi, sio kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano.
Ya commitment ya kwenye mahusiano. Kwa vichuo, huu kashatoa mtazamo. Commitment mtu anakuwa busy sana au ana waste time yake pale. Na wewe commitment kwako ikoje? Au unaendana na point yake? Okay, sasa iko hivi.
Kama Debora alivyosema, lakini sasa sipendi weke vipi, tuchukue tu hiyo hadi.
Inaonekana kuna mashaka.
Ah, mashaka muhimu. Mashaka.
So we okay, kwa wewe unavyoona uko committed, unapokuwa kwenye mahusiano unakuwa committed. Unakuwa na commitment. Commit time yako kwa mtu wako.
Muhimu. Kwa hiyo ni time ya kumpa mwanamke, unatakiwa mwanamke, unajua unaweza ukampa time akafurahi tu, ama akasema hata
Unaona wasuna uma.
Mwanamke aseme kama anakataa, mwanamke unajua anapenda time, usi unaweza kwa mfano mimi namtongoza Debora, tukaanza date, kumbe yeye ana mtu wake. Sasa yule mtu wake akawa ampi time, mimi nikawa nampe kitu ruda care, chatting time, vijue huyo Debora ataweza kumsahau kwa sababu mimi nampa time yangu ndefu.
Unaona mforce lakini
Kwa kataa, hawezi kukataa, maana mwanamke anahitaji sana time.
So wewe unavyojiona unakuwa
Vitu safi, mwache chumbani bali la.
Debora, wewe unakuwa commitment sana.
Ndio.
So committed 100%.
Ah, tuambie ukweli, yupo committed 100% au naye ni 50-50? Maana Papichulo anaonekana 50-50. Sana, so 50-50, that is 50.
Unajua pia anaweza ukawa unampa tu muda, una vitu vingi, labda imani ipo, hata financially, eh?
Na kupe hii moja, najua mimi ni sebu hivi hivi nilivyo, watu wanajua kwa mimi sana, lakini si ni kutokana tu na mtandao. Nishaikuwa na mwanamke ambaye kamweza kumbadilisha katika mavazi alikuwa anavaa, akaja kuwa anavaa stara, na baadaye pia tukaja kuachana. Unaona tofauti? Kwa hiyo mwanaume tu unatakiwa unakupa mwanamke yeyote. Kama Mtume aliweza kumuoa mtu kubwa amezidi miaka mingi, lakini huyo mwanamke alikuwa anamtii. Kwa hiyo kutii mwanaume vitu vingine vyote vitakuwa.
Okay. Small commitment. Yeah, mama. Okay guys, mi sina comment yoyote ila Papichulo ile commitment alivyoiweka aiweka tu mimi sawa sawa sawa. Actually haja explain, yani anaiacha tu, anakubaliana nao kwa ndo anaipinga. Ila pale Debora was no commitment, mtu yes time financially, na katika issue of financial ya tusi yeah, so kwa naisha hata ukidate na mtu ambaye amekuzidi mafanikio na unakuwa committed bwana.
Eh, kwa sababu unaenda kupatikana.
Okay guys, what is the game bwana? Kidogo. Kuna game, hii game inaitwa 5 second rule, ambapo nitatoa sekunde 5. Nitakuwa nauliza swali moja swali moja, kila mmoja anauliza sekunde 5 5, ambapo katika hizo sekunde 5 ukishindwa kujibu then mwenzako atajibu. So nani nianze naye?
Chagua eh.
Debora.
Okay.
Sure, sina maji.
Hilo swali nafikiria huwezi jua kaja kichwani.
Sasa hii itakuwa na muda mwingi, atakuwa na dakika nani, sekunde 10.
Ya, atauliza swali jingine.
Okay.
Kuna maswali manne. So hapa tuangalie nani ku very fast and stuff.
Kwa hiyo ukiuliza yeyote anaweza ku
No, nakuuliza wewe. Ukishinda vizuri 5 seconds umeshinda. So ukiwa bila kujibu unazidi points. Hapo nataka ana swali nyingine. Tunataka tupime hapa. Hiyo wanawake na wanaume IQ kubwa. Na IQ kubwa. Okay, so you are the same time. Nauliza swali. Taja vyakula vitatu ambavyo unaweza kuwa na kijiko.
Makande, ndizi, wali, pilau.
Bwana swali.
Okay, sawa, weza. Kulinda hata before 5 seconds. Sawa. Papichulo. Nitajie nickname tatu za unapokuwa na partner wako. Nickname tatu ambazo unaweza kumpatia partner wako. Michelle.
Ndo maisha.
Ndo maisha.
Nickname tatu.
Ndo maisha, lakini tuzitajie. Kama umeshindwa.
The bonus.
Okay, nilikuwa let's see this question kwako. Okay. Baza tai. Nickname tatu ambazo unakampa partner.
Honey, baby, darling.
Huyu yuko Roma.
Sababu kichuma sana kutaja la nickname tatu.
Mimi sijatoa. Sasa ya majina yangu sasa hapa nikiyataja mtacheka.
Kama na basic moja moja labda.
Mama. Sasa ndio mnaweza mkajua mama yangu.
Okay.
Eti unajua Putut?
Putut?
Mm.
Putut.
Ile jina la Kimexico ijue kavude.
Sure. Okay, tuhamie kwako Debora, sababu ushamzidi point. Tuhamie kwako. So na maybe uzani utabalance. Ah, tutajie three excuses lazima uzitaja anapokuwa umechelewa.
Jamani, jamani, kwa kuna foleni. Jamani, nimedondoka nikarudi nyumbani kwenda kuvua nguo. Ah. Na nimekuwa na sawa.
Time is up, time is up. Time is up. Unaona tatu. Wewe hujafoleki.
Sema sasa hivi kongeanza na mimi. Mvua ilikuwa inanyesha.
Na okay, tuna shift kwa papichulo. Swali rahisi sana. Nitajie three Marvel superheroes. Superheroes. Moja, mbili, tatu. Papichulo, three Marvel superheroes. Okay, basi tutanye hii game ushashindwa, basi tutajie three Marvel superheroes. Papichulo, angalia cartoon. Kaso cartoon movies.
Ah, mimi sio mtu.
Okay, Marvel superheroes.
Spider-Man,
Ehe.
Superman, na hiyo ya mi sio mtu wa movie, unajua hata wananijua.
Elon Musk. Yeah, basi.
Niwaambia kaitoa movie.
Superheroes Elon Musk.
Mi sijaona hata wakileta movie.
Yeah.
Siwezi.
Okay, basi tuhamie katika ile issue ya tujaribu. Three excuses hapo kwa late. Hoja data. Excuses tatu, yani sababu unazitoa unapopumzika.
Pia uremi au si pikipiki imeharibika kwa foni.
Hata sababu tatu haijafika shamba.
Sasa movie kila muda. Tena bila masuala nina. Nakaye napana.
Kwa hiyo uongo. Miti hapa kwamba
Uongo sumu.
Ndio maana hana pasi. Over. Stima.